Naam, karibu tena mtazamaji, ambapo leo katika swala nyeti tunaangazia demokrasia hasa katika vyama vya kisiasa. Mmeridhika sana na yale ambayo yalifanywa na wale wakereketo walioingia barabarani, wengi wakamwaga damu yao, lakini kuna lolote la wao kutabasamu sasa unapoangalia hali ilivyo nchini? Tuliacha kwako ukitaka kuchangia. Wanapoangalia Charles Rubia, nakumbuka nilizungumza naye mwaka uliopita na akanielezea baadhi ya masikitiko yake. Je, wewe unapoangalia wakiwa pale nyumbani, unaona kama mwenyekiti wa vyama vya kisiasa nchini kuna tabasamu kwao, kuna haja ya kutabasamu?
Ukiangalia vyama vingi sana sasa zinaendezwa kama personal property. Yeah? Sio institutions. Na chama kiko supposed kuwa institution. Ujenge chama, ukitoka uzeeke, wengine wakuje wachukue waendelee nayo. Ukiona vyama vingi sasa kama vyama ni mtu binafsi. Kama ni ODM, ODM iko strong kwa sababu Raila ako hapo. Jubilee iko strong kwa sababu Uhuru ako hapo. Maybe Wiper iko strong kwa sababu Kalonzo ako hapo. CCU iko strong kwa sababu Wavinya ako hapo. Hao wakitoka sasa, hizo vyama zinafanya nini? Zinadidimia. Kwa hivyo ningependa sisi kama Wakenya tujipange na tupange vyama kama institution. Tulete vijana katika uongozi. Tuangalie vile ANC South Africa inafanya. Tuangalie vile Chama cha Mapinduzi Tanzania. Kina Kikwete waliingia kwa chama kama vijana, wakapanda ngazi mpaka wakakuja wakakuwa president. Lazima tukuwe na mikakati kama hiyo katika vyama vyetu. Ndio tukifika mahali vijana wetu na wao waje wachukue nini? Wachukue
Uongozi.
Kwa hivyo ndio unamaanisha kwamba ni ukosefu wa hii mikakati ambapo vyama vingi vya kisiasa havidumu baada ya uchaguzi, kwa sababu kando na KANU nadhani ni ODM peke yake ambacho kimestahimili mawimbi wakati katika chaguzi mbili.
uongozi.
Vyama vingine vyote husambaratika baada ya uchaguzi.
PNU.
Yes.
Unadhani ni kutokana na ukosefu wa mikakati hii ama kosa tatizo liko wapi?
Nafikiri ni demokrasia katika vyama. Vyama vingi Kenya havina demokrasia na vingi havijafanya uchaguzi. Tuliona ODM wakijaribu uchaguzi ukasambaratika, tumeona Jubilee hajafanya. Sasa vyama vingi huwa hazifanyi uchaguzi, unakuta kwamba mwenyekiti anapokuwa pale anakuwa mwenyekiti maisha. Sasa hiyo ndio shida. Na unapoangalia demokrasia katika nchi za mbalimbali kama Britain for example, unapoangalia Labour Party wanafanya pale uchaguzi pale internally kabla hawajaenda katika uchaguzi wa kitaifa. Umeona Republican Party akina Trump akiangana akina Ted Cruz akina nani, umeona Hillary Clinton akiangana akina Bernie Sanders na kadhalika na kadhalika. Sasa unakuta kwamba katika nchi yetu Kenya unakuta kwamba chama kama ODM kila mtu anafahamu kwamba 2017 elections mwenye atakuwa ni flag bearer atakuwa ni Raila Odinga. Kalonzo Musyoka ataongea pale, Wetangula ataongea pale, lakini watazimwa kwa sababu ni kwamba ni Raila Odinga ataongoza. Jubilee atakuwa ticket bearer, flag bearer atakuwa ni Uhuru Kenyatta, naibu wake atakuwa ni William Ruto katika muungano wa Jubilee. Sasa unakuta kwamba wale wengine ambao wangependa kwamba wapate nafasi ya kuongoza wanazimwa pale. Sasa ndio kwa sababu wakereketwa katika vyamani wanaona kwamba watafute nafasi zingine, na ndiposa ningesema kwamba kuelekeza kila mtu katika muungano wa Jubilee au CORD si vizuri, lakini tu create tupate nafasi nyingi, vile mheshimiwa amesema kwamba angeingia bunge wakati ule kama mbunge, kama kwamba chama kingekuwa ni kimoja au ni viwili, lakini tukuwe na nafasi nyingi kwamba watu wapate nafasi ya kuhusika.
Naam. Kwa sababu katika hilo swala la miungano unaona kama Jubilee kumekuwa na kuyumba sana. Baadhi ya wale wana Jubilee hasa kutoka Mlima Kenya, Meru kule wamesema sisi hatutaki, na tunajua yale malumbano ambayo yamekuwepo kati ya naibu rais William Ruto na mwenzake kutoka ya Bomet Isaac Ruto, ni kwamba hatutaki kuingia katika hiki chama ambacho kinabuniwa sasa cha JAP.
JAP.
Je, unaona tatizo liko wapi katika kubuni miungano? Mbona baadhi yao wanasema hawahisi kuwa ni sawa ama ni salama kwao kuingia katika miungano ya kisiasa?
Unajua watu wanaweza kuwa na muungano, lakini kila watu wawe na chama chao. You understand? Hii maneno ya kuvunja vyama, mimi kutoka zamani mimi sijakubaliana nao, kwa sababu hii ni kuharibu yale the second liberators wa Kenya walifanya. Tuko na uhuru wa kuwa na vyama vile tunataka katika nchi yetu ya Kenya. Na kama tuko na vyama kama 60, hizo vyama 60 ama maybe 30 wanaweza kukubaliana, washikane, wafanye kazi pamoja wakiwa na kiongozi mmoja na wakuwe na mikakati mizuri ya wakipata serikali mtu asiweze kutoka apinduke aende chama kile kingine. These are called the pre-elections pre-elections agreements. You can have them, lakini upatie watu nafasi wakuwe na vyama tofauti. Mimi nakumbuka wakati wa Mheshimiwa Kibaki Alikuja na chama cha PNU. Walisema wakuja na chama kimoja cha PNU na kulikuwa na shida. Kwa nini? Tulipoingia kwa bunge hakuwa na wabunge wa kutosha. ODM na ODM kwa sababu alikuja na chama ODM, walikuwa na members na walikuwa na vyama vingine walikuwa wameungana na wao.
Muungano fulani.
Kwa hivyo members wa parliament wao wakawa wengi kushinda wa nini, wa PNU. So ikabidi PNU iongee na wale vyama vingine wajaingia katika ODM waingie katika chama yao kama Wiper, kama CCU, hawa wakaingia wakashikana na Mheshimiwa Kibaki, ndio tukaweza kutengeneza serikali ya Kenya. Kwa hivyo hii maneno ya chama kimoja, mi naona kuna danger. Kuna danger inaweza kuwa au pengine utapata wabunge wa kutosha katika bunge na waanze kuangalia kutafuta vyama vile vingine, na hii imefanyika, siongei kitu hakijafanyika katika Kenya, iko katika vitabu vya history ya Kenya kilifanyika. Kwa hivyo kwenda na chama kimoja saa ingine ni shida, ni hatari.
Ni hatari. Kwa sababu nimeuliza hili swali kwa watazamaji tulipoanza taarifa hizi, nikawauliza, je, unadhani kuna demokrasia katika vyama vya kisiasa? Kufikia sasa asilimia 19 pekee ndio wanasema kwamba kuna demokrasia katika vyama vya kisiasa na asilimia 81 wanasema la. Labda nisome mbili tatu. Alwatwani anasema la, hakuna demokrasia hasa katika chama cha ODM. Huko ni udikteta kwenda mbele na wenye pesa ndio wanathaminiwa zaidi. Ali Stabu anasema hakuna, kwa kuwa ukitoka kwa chama kilichokupeleka bunge you lose your seat. Hilary Kipchirchir anasema vyama vingi vya kisiasa vimeleta ukabila humo nchini. Sharif Ayub anasema siku hizi kuna njia nyingi za kujijulisha na kufanya ujulikane zaidi kwa umma ikiwemo kusaliti chama. Harry Mburu anasema you should not have yeye anasema badala ya kuuliza vyama vyote vya kisiasa tuulize, je, unadhani kuna demokrasia katika CORD? Na akaeka ama Jubilee, akasema CORD hapana, Jubilee ndio. Ni maoni ya Wakenya. Na huyu hapa anaitwa nani? Yule ambaye ametaja swala kuhusu ukabila, nani huyo? Nimeipoteza. Kwa sababu unapoangalia vyama vingi vya kisiasa vinapobuniwa vinanasibishwa na eneo fulani. Unasemekana kwamba hiki chama ni basi ni chama cha Wameru.
Yani ni kweli. Kweli. Yeah.
Unapoenda TNA ni chama cha Wakikuyu.
Na demokrasia iko
Unapoenda ODM ni chama
Ukiangalia kama chama cha Uzalendo, sisi tuko kila mahali, sio chama cha Wakamba, sio chama cha Wakikuyu, sio chama cha Waswahili,
yeah.
Lakini unapoangalia vyama vingi unaona kwamba vimepewa ile sura ya eneo fulani,
sio chama, we are everywhere.
Ni kweli, ni kweli.
Na hiyo ndio mbaya sasa, hiyo ndio
kwamba
Yeah.
tunakataa.
usiposimama na hiki chama hautaingia katika uchaguzi.
Let me tell you, hiyo ndio tunakataa katika nchi yetu ya Kenya.
Yeah.
A chama cannot just be an island. Ukuwe ni mwenye chama wa eneo fulani, lazima ujaribu kuingia katika nini, katika zile sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya.
Sehemu mbalimbali ya.
Lakini unapoangalia hilo halifanyiki, Prof, kwa sababu na nitatumia tu kama mfano na naomba radhi natumia mfano.
Yeah.
Unaambiwa kwamba iwapo hauko katika ODM hautachaguliwa eneo la Nyanza. Iwapo hauko katika TNA hautachaguliwa eneo la Kati. Unaona? Iwapo hautasimama na chama cha Mbas kwa mfano, hautasimamiwa, hautaingia katika eneo la Meru.
Yeah. Meru, yeah.
Unaona ile sura ambayo imepewa vyama hivi vya kisiasa, je, inaleta hatari gani?
Iko kabisa.
Kwa sababu tumebaki na miezi 13 kabla ya kuingia katika uchaguzi mkuu ujao.
Kuna hatari kubwa. Kuna hatari kubwa, na ndiposa nikasema kwamba zamani katika enzi tulipopata uhuru kulikuwa na KADU na KANU. Kukawa kwamba na utaharuki kubwa kwamba kiongozi wa KADU akina Muliro, Masinde Muliro, akina Moi, akina Ngala na kadhalika, Ronald Ngala na kadhalika, alafu KANU ikawa na Kenyatta na kadhalika, ikawa kwamba either uko katika KADU au KANU. Lakini vyama vingi vilipoingia ni kwamba viongozi wote wajue kwamba kuna dialogue reaching across board, ya kwamba si vibaya kuwa na chama Uzalendo, ODM, Ford Kenya, Ford Asili, hizo zote, lakini kwamba katika uchaguzi mtengeze mikakati kwamba mtakuwa na alliance, lakini vyama visivunjwe, kwa sababu ukivunja vyama alafu kuwe na wakati wa uhuru KADU na KANU kukawa na shida kwamba rais alipoongea na viongozi watatu Ronald Ngala na Daniel Moi na Masinde Muliro sijui na karibu wanne, wakasema kwamba tutavunja chama, lakini viongozi wengine akina Shikuku wakakataa. Sasa ndiposa kwamba tukiwa na vyama vingi, hata wakereketo tukaambia kwamba inasaidia sana, kwamba huwezi kuweka kila mtu katika lile kapu lako, kwamba kuna wengine pale ambao watakuwa in independence, wanakuja pale, lakini lazima ongea nao ili uongoze, ya kwamba lazima hata kama wewe ni party kubwa Kama ni muungano Jubilee ama ni CORD, lazima itakuforce uongee na wale wengine ili uweze kutawala.
Naam.
Nakwambia ukiangalia katika na viongozi ningependa waone kwanza, kwanza kuna rebellion imeanza within.
Tunapomalizia, naam.
Ukiangalia kwa hizo eneo unasema hii ni eneo ya chama fulani. Ukienda ukiangalia vizuri, kuna wengine wamechaguliwa na vyama tofauti, na ningependa pengine mfanye research muone, ukisema hii eneo ni ya ODM ama hii ni ya Jubilee ama hii ni ya Wiper ama hii ni ya CCU, ukienda utakuta kuna watu wamechaguliwa, mwananchi amedefy, eh? Amedefy hizo za kuambiwa ati lazima ukuwe katika chama fulani ndio uchaguliwe hapa. Mwananchi wa Kenya ameamka sasa. Mwananchi wa Kenya hatapelekwa na chama ati kwa sababu wewe unatoka, mimi ninatoka eneo hii fulani na lazima nichaguliwe na hiki chama. Hiyo haitafanyika kwa sababu sasa wanasema sisi tunataka viongozi, hatutaki chama.
Naam.
Sasa ukituambia tunaweza kuchagua chama fulani, hiyo chama itatuletea chakula kwa meza, hiyo huyo mtu analetwa na hiyo chama, ni nini amefanyia watu wetu huku mashinani?
Naam.
Sasa wananchi wameanza kuamka na wananchi wa Kenya na nataka viongozi waone kuna mwamko wa tatu katika nchi ya Kenya.
Naam.
There is third liberation that is coming in this country, na wasipuuze hicho kinakuja.
Naam. Na muda ndio huu umetupatia kisogo, lakini mada hii tutaiendeleza na pia Prof, juma lijalo tutaangazia swala hili kuhusu shule za humo nchini jinsi zinavyoteketezwa.
Ndio. Shule.
Nasema shukran sana.
Ni sawa sawa.
Thank you.
Na siku 3 baada ya sasa, baada ya leo, KTN News itakuwa inaadhimisha mwaka mmoja
Asante. Yeah. Oh, congratulations.
Wow.
tangu tulipoanzishwa,
Pongezi.
Wow.
tangu kituo hiki kilipozinduliwa.
Pongezi sana.
Labda kwa maneno machache useme heri njema, labda ama maoni yako kuhusu KTN News, na wewe pia kwa sekunde chache, kwa sababu taarifa za KTN leo ziko tayari.
Yeah.
Tuanze nawe Prof.
Asante, nimeona KTN imeinuka wakati ule. Nakumbuka hizi studio mpya hizi zikifunguliwa, tukiingia hapa miaka 4 3 iliyopita. Nafurahi kwamba KTN News sasa imenawiri na kwamba watu wengi wa Kenya na kila pahali wanasikiza KTN hata online. Unakuta kwamba anakuambia kwamba kama nimepata message sasa, watu wanatazama kule Marekani, sehemu mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo imenawiri na pongezi sana kwa kuchukua jukumu na kuwa mstari wa mbele katika kupatia wa Kenya na viongozi wengine katika sehemu mbalimbali news za Kenya.
Naam. Naam, shukran sana. Maneno machache, maoni yako kuhusu KTN News imekufaa vipi kufikia sasa mwaka mmoja baadaye?
Yangu ningependa, I would like to congratulate KTN for the one year they have been around. This is the only channel that if you want to watch news, you can switch on your TV anytime and watch news and know what is happening in this country. So we want to thank you so much. We want you to keep that momentum and keep Kenyans informed.
Naam.
Thank you for informing Kenyans, and God bless you. God bless KTN.
Thank you so much. Shukran sana mtazamaji, tarehe 10 mwezi huu wa Julai KTN News itakuwa inaadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa.
Wonderful, thank you. Asante.
Mtoto huyu anaadhimisha mwaka mmoja tangu kuzaliwa, na tunasema shukran sana kwa mchango wako katika kufanikisha taarifa hizi za KTN News, na shukran sana wageni wetu mtazamaji. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakielekezwa na Mark, nasema shukran za dhati wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo na habari wenzangu na kila mmoja katika KTN News, nasema shukran za dhati. Tukutane kesho katika kaunti ya Meru, na wenzetu pia watakuwa katika maeneo ya Eldoret, Bungoma, Kisumu, tutakuwa Nyeri, tutakuwa Embu. Kwa hivyo tegea, tumekutayarishia mambo mazuri sana tunapoadhimisha mwaka mmoja katika KTN News. Nampisha sasa Alimanzu kwa mengi zaidi. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.